Karibu Uhondo Online TV. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 4 Aprili 2021 amefanya uteuzi wa makatibu wakuu wa wizara, naibu katibu wakuu wa wizara na wakuu wa taasisi mbalimbali kama ifuatavyo. Makatibu wakuu Ikulu: Katibu Mkuu Dr. Moses Mpogole Kusiluka. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Katibu Mkuu Profesa Riziki Silasi Shemdoe. Naibu Katibu Mkuu Bwana Gerard Geoffrey Mweli, Elimu. Naibu Katibu Mkuu Bi Grace Magembe, Afya. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katibu Mkuu Dr. Laurent Josephat Ndumbaro. Naibu Katibu Mkuu Dr. Francis Kasabubu Michael. Ofisi ya Makamu wa Rais Bi Mary Ngelela Maganga. Bwana Mohamed Abdallah Khamisi. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Katibu Mkuu Tixon Tuyangine Nzunda. Naibu Katibu Mkuu Profesa Jamal Adam Katundu. Naibu Katibu Mkuu Bwana Kaspari Kaspari Muya. Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji. Katibu Mkuu Profesa Godius Kahyarara. Wizara ya Fedha na Mipango. Katibu Mkuu Bwana Emmanuel Mpawe Tutuba. Naibu Katibu Mkuu Bwana Adolf Hyacinthus Ndunguru. Naibu Katibu Mkuu Bi Amina Khamis Shaban. Naibu Katibu Mkuu Bwana Khatib Malimi Kasungu. Wizara ya Katiba na Sheria. Katibu Mkuu Bwana Sufini Ernest Mchome. Naibu Katibu Mkuu Bwana Amos Anastans Mpanju. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Katibu Mkuu Dr. Faraj Kasidi Mnyepa. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Katibu Mkuu Brigadier Jenerali Wilbert A. Ibuge. Naibu Katibu Mkuu Balozi Fatma Rajab. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Katibu Mkuu Bwana Christopher Derrick Kadio. Naibu Katibu Mkuu Bwana Ramadhan Kailima Kambwe. Wizara ya Viwanda na Biashara. Katibu Mkuu Bwana Doto Mgosha James. Naibu Katibu Mkuu Dr. Hashil Twaib Abdallah. Wizara ya Madini. Katibu Mkuu Bwana Simon Samuel Msanjila. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Katibu Mkuu Bi Mary Gaspar Makondo. Naibu Katibu Mkuu Bwana Nicholas Mserinyo Mkapa. Wizara ya Maji. Katibu Mkuu Bwana Anthony Damian Sanga. Naibu Katibu Mkuu Bi Nadhifa Sadik Kemikamba. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas Said. Naibu Katibu Mkuu Dr. Ali Posi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Katibu Mkuu Dr. Leonard D. Akwilapo. Naibu Katibu Mkuu Profesa James Epiphan Mdoe. Elimu, Sayansi na Teknolojia. Naibu Katibu Mkuu Dr. Caroline Ignatius Nombo. Elimu ya Msingi, Elimu ya Sekondari, Ufundi Stadi. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Katibu Mkuu Dr. Abel Mkono Makubi. Katibu Mkuu Dr. John Anthony Kingaulu Jingu. Wizara ya Kilimo. Katibu Mkuu Bwana Andre Wilson Masawe. Naibu Katibu Mkuu Profesa Caesar Donald Tumbo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Katibu Mkuu Dr. Rashid Adam Tamatama. Katibu Mkuu Profesa Elisante Gabriel Laizer. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Katibu Mkuu Bwana Joseph Kizito Malongo, Ujenzi. Katibu Mkuu Bwana Gabriel Joseph Migire, Uchukuzi. Wizara ya Nishati. Katibu Mkuu Mhandisi Leonard Robert Masanja. Naibu Katibu Mkuu Bwana Kheri Abdul Mahimbali. Wizara ya Maliasili na Utalii. Katibu Mkuu Dr. Alan Herbert Kijazi. Naibu Katibu Mkuu Bwana Lodvic James Nduhiye. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Katibu Mkuu Dr. Zainab Abdi Chaula. Naibu Katibu Mkuu Dr. Jim James Yonazi. Wakuu wa taasisi na idara za serikali, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Sichwale, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Bwana Alhayo Japan Kidata, kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Bwana Gerard Kusaya Musabila, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Jabir Bahari Kuwe, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Bwana Masha John Mshomba, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA Bwana Eric Benedict Hamis, mkurugenzi mkuu wa wakala wa meli Tanzania TASAC Bwana Kaim Abdi Mkeyenge, mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC Bwana Tobias Mwesiga Richard. Uteuzi huu unaanza leo tarehe 4 Aprili 2021 na wateuliwe wataapishwa Jumanne tarehe 6 Aprili 2021 Ikulu jijini Dar es Salaam. Imetolewa na mkurugenzi mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam Aprili 4, 2021.